Jogging.
Miguu ilikuwa on the shoulders. Sasa kuna huyo.
Kama wewe ni mwanaume, achana na kunyonga, achana na kukula mademo ovyo ovyo, na kama utakula
Ati ovyo ovyo, acha kukula madem,
Na kama uko na
sawa.
celibacy.
huyu mmoja unamkula ovyo.
Ilikulwa.
I know you like teasing, I know you like freaking, I know you sound easy.
My lord, I wonder.
Enda sikia vibaya huko. Who?
Hello ladies and gentlemen, and welcome back to another hilarious episode on Mushene ya Wiki. I'm Fatu Gold.
I'm Kennedy.
Lucy Everton.
It's been a tough week. Ama tuite aje? Tumepelekwa mbio.
Sasa hii list yangu ya vocabulary nkaa imeisha. Wacha tu stick tu na hiyo tafu.
Kwani imeisha? What has happened?
Bana jamaa, ni kama hatutaikaa na amani hii nchi sasa.
Tumedrainiwa.
Mbaya sana. Ndio hiyo hata ameingilia wase wa kanisa.
We.
Si pesa, si
Oh.
Ameenda kwa power, ameenda kwa airport, kwani anaenda kwa kila kitu.
power, airport.
Sasa ameingia kanisa.
Siungoje sasa aanze kuitisha damu.
Uf.
Damu
Hata ilishachukuliwa kwa
Si ati
Oh,
Gen Z,
ilisha,
by the
kwa Gen Z.
inaendelea, inaitishwa.
kunakuwa na three arms of government, si ndio?
Ehe.
Executive, judiciary, legislature.
Legislature.
Aya, na mbona zote ziko ameweka mfuko?
Yo, by the yo
Alafu sasa ameingilia nini religion. Na kitu funny ni hiyo ndo hiyo power yenye ako nayo ni hiyo religion ndo aliitumia kama tool.
ilimpata.
Jamaa sasa
Through religion ndo tulimwamini, ndio wazazi wetu wakampatia kura.
mpaka katulilia
Akaomba.
akaomba.
Kwanza akalia.
Na kuanga na hiyo mimi akilia hivi, akifanya hivi.
Lakini mimi nilikuwa naona anacheka huko chini. Ama ilikuwa kulia.
Si ndio hiyo, si anatubangaiza tu.
How do you men cry?
Kuna msee fulani alikuwa ananiambia huyu jamaa hakuwa ready kwa hiyo nini, kwa hiyo leadership. Unaona msee hata akianza kufika ile mahali amekuwa emotional, yani ni ile state yenye haijakufikia, lakini hebu angalia msee kama Uhunye wakati alipeako nini, yani ni msee tu
But Uhunye unajua ame grow up in that.
Amegroomiwa.
So yeye amegroomiwa.
Tu alikuwa asimame.
yani yeye ako sawa eh. Sasa huyu jamaa ni hiyo leadership skills ndo ana anatumia vitu kama religion, media kudoing kwa watu.
Hana?
Alafu saa hii kuna anakuwa na mabloggers by the wase wa kuwadanganya chenye ina happen kwa government. Wase wana wako very blinded, anaona government haifanyi kazi,
Lakini wanasema.
wanaitetea kabisa. Alafu saa hii imefika ile point yenyewe nini, wase wa media pia wanaona wenyewe hawa wase wanatubeba, ile mainstream media. Sasa wase wanasema hapana, sasa si venye tutafanya, tutumie twende direct kwa ground tudanganye wa nini raia. Unajua ikifika mahali sasa youth kama hawa ma Gen Z wengi wao wako enlightened, wanajua what the government is supposed to do, vitu yenye haifanyi through vitu kama hizo.
Through free education tulipewa na
Sasa watu wa mashinani ndo wanataka kutumiwa na nini na ama bloggers kwa eneza hiyo nini.
Si ati ndio wanataka ndio wanatumiwa juu
Nakumbuka ile time ya maandamano ya Gen Z, like nini, mzee akienda tao hapo anarushiwa mawe, anaongeleshwa venye anataka.
Nyinyi Gen Z, nyinyi Gen Z.
Gen Z, Gen Z.
Sasa hii nani analia?
Anyway, we
Alafu jamaa anaenda huko ushago mahali wasee hata wapatagi Twitter, waingiagi kwa X, waingiagi Facebook, wase wenye wana worship. Sasa hiyo ndio inaweka kwa main.
anasema alituita na hatukutokea. They say religion is the opium of the people.
Alafu
Na unaona as much mimi normally nikiwa tu huku mtaani sitakangi watu waongelee religion, because you find kwa ile question mtu akiwa na kuquestion vitu ya religion mnakosana na kitu hamfai kukosania, because how will you justify that religion, ama how mtaipeleka wapi kuiquestion? Alafu niambie sahizi when the Catholic people wana bash the poor leadership, it's the poor leadership they are bashing, not the individual.
Yeah. The individual who is causing.
Then individual anaenda anasema ati nyinyi endeleeni kuongea ongea hiyo vitu mnasema mpaka mtakuwa hiyo kitu.
No, but on a serious note, kama haikumguza, mbona aliongea?
Kwa nini alijibu?
Meaning anajua ni yeye.
Alafu jamaa fulani huyo Aaron Cheruiyot anasema ati huyu mzee anatakiwa kwa sababu yeye si mkadho.
Na si anakuanga hadi Mokorino. Anytime utaona hata picha zake akivaa nguo za Mokorino, hata anaweza kuwa Muislamu.
Kila zote.
Si hata wameenda msikiti frontline.
Alafu by the way, kwani kitu huwezi toka Utoke hii church, haikuwagi mbaya utoke hii church uende ingine hivyo hivyo, ama hii
Mtu watu
Issue si kutoka because huyu mtu hajaingia na kutoka.
inakuwaje?
The only problem that comes in our churches ni kwamba when we are in the churches, if a big person comes, mnaanza kumpeleka pale mbele, na hata si kwa church peke yake, mnampeleka pale mbele, mnamvalisha vitu zenu. So niambie, mi I can't go to kwa mosque, lakini wewe juu ni president, unaanza kupelekwa, unavalishwa like
Achuna. Actually, I've seen that in our country. Has it ever happened? Ni country gani ingine wamewahi fanya hiyo ujinga?
Mimi sijaiona.
Upate imejaa, unakaa nyuma. Sasa kwetu too stupid. Two geniuses wanakuja.
With their wives as their prayer partners.
Hata bibi alikuwa.
Wote walikuwa hivi manyuma tu hivi,
No, I watched the video, the two hooligan, no, the two geniuses hapo waki
the two people.
By the way, alafu oh, alafu mbona, hebu ngoja niulize swali.
when everyone else is up, it was crazy.
Mbona saa hii ndo ameanza kuteta?
No, they're not hooligans. Kanisa. No, religion.
Mbona kanisa imeanza ku
No, let's use religion.
No, wamekuwa wakiteta. You see, kama hata ile time ya Gen Z, what happened
But
Did they talk?
is they talked, it started like this. Gen Z, the first day, hiyo wiki ya kwanza, wakati walitorokea tear gas, they went to Holy Family Basilica.
Ehe, yeah.
Then wakafukuzwa.
Ehe.
Hata si kufukuzwa, walikataa kufunguliwa milango.
Milango ikafungwa.
Then people wakasema venye tunasemanga inject, inject.
Inject.
Waka inject, waka inject, ndio sasa wakaiweka open to everyone to access hizo vitu zote.
But walikuwa wamekataa.
But walikuwa wamekataa, but alisema it's an individual, hakusema it's the church, kwa sababu mimi ukikuja huku kwetu, hata kwetu siku hizi ni
Ehe. Sasa upate soja hapo kwa mlango, soja akataze kuingia, ni soja amekataa ama ni sheria amepewa kuna mdosi wake?
hata ukipewa sheria, kuna wakati humanity ina supersede hizo sheria yenye mko nayo.
Eh.
It's the same way venye polisi walipiga watu wa Red Cross, nao ndo wanaokoana hapo hadi wanaokoa hao watu.
Wakenya ko human. Hata si Wakenya, wanaume hamko humane. Ehe.
Wewe uko na shida na wanaume.
Ni men hapa, it's men, men, hakuna women.
Hata hao soja walikuwa men.
Watchies.
Yes, niko na shida na nyinyi.
Hiyo unakuja tu pole pole kwanza.
Mnatuua. Sasa hii inabidi nikitoka home kwanza napiga hesabu, gai naenda wapi? Naenda wapi?
Am I meeting a man?
Siku hizi watu siku hizi hatuyuko safe.
Hey. Hata si hivyo, kwa barabara unaona anakuja, inabidi hiyo nyinyi mna joke.
Hata sasa hata mimi siyuko safe.
Sasa hiyo mna joke. You're taking advantage of the situation. No, you no.
Sasa hata mimi siyuko safe. Mi ikifika saa 1 niko kwa nyumba, giza jua ikiteremka naingia ka kuku kwa nyumba.
Mbona? No, but No, but you men are taking advantage of the situation.
Sasa mi lazima nichukulie advantage bana. Sasa mi siwezi kuwa bikra.
Sitaki kujipata kwa banana plantation. Okay, no, we are not making a joke out of that.
Hata Kenya yuko safe, hao wanarepiwa bado.
Lakini ndio. We alafu
Kurepiwa si big deal.
Eh.
Si big deal. Mbona mnatuua?
we mi bana mi hata siwezi taka kuimagine, siwezi taka kuimagine, siwezi taka kuimagine any scenario yenye inaweza nihappenia mtu yoyote aki
Si mnakuwa na hizo fetish mkipatana na wanawake zenu. Sasa ikiwafanyikia ndio. No, when you meet your ladies, kuna hizo fetishes mko nazo. Zikiwafanyikia ndio shida. Sisi mmesikia tuko na fetish ya kuuliwa?
we
Ndio mtu uwe.
Why are people killing kwanza wengi hivi?
Kuna popote tumesema tuna tuue, kill me.
Ati ukimaliza unaniua, kill me.
Though
Ama choke me, choke me, wakaitake too much.
by the
wameichukulia ikiwa serious barado.
Ai.
Come on.
but siku hizi by the femicide imezidi by the kuna time fulani mi nakuja kuangalia news, unapata like the whole news ni msee ameuawa nini, yani ni kitu unashindwa.
Extremely. Shosho ameripiwa. Sijui warembo wangapi wameuliwa.
Ish. Ati na unaona ile wale mashosho wa Busia wenye walikuwa wanarepiwa na kuuawa, they were saying most of them inafanywa na family members, lakini akienda kotini anajitetea he was taking drugs, so it influenced him at the moment, so anaachiliwa.
What is not happening? What drugs? What drugs?
Wacha niwaambie kitu moja kwanza.
The lawyers were men.
Unaona nini?
Ndio maana.
Kuna vitu fulani wasee hufanya, alafu mnasema ati ni pombe.
Hebu jitete tusikie.
Ukiwa mlevi, si ati consciousness yako imeisha. Ni ile unaweza sahau, ile part yako ya brain ya kukumbuka vitu hayuko, but hiyo instant mi najua nini nafanya. That nini, hiyo progress ya vitu yenye mi nafanya mi najua. Chenye inafanyika mi sijui. Kesho yake mi sitakumbuka vitu yenye nilikuwa nafanya. But mtu ako mlevi, that conscious nini ako anajua chenye anafanya.
So hata akirape msee, anajua chenye ana rape. Ni ile kesho yake ndo hawezi kumbuka.
Alafu sasa niulize.
But itakuja bado.
Alafu sasa hebu ngoja, alafu sasa niulize.
Anaweza kosa kukumbuka. Unajua ukizima, let's say nini, kama oh, kuna hii time yenye huyu mtu wase hutumia literally kuzima. Time ya kuzima hiyo nayo uko umejua kitu yote, hata kitu yenye unafanya na kitu yenye unafanyiwa.
Mi nataka kuuliza Ken, jana kuna video ilikuwa ina trend ya msichana fulani alikuwa amelewa, alafu kuna vile anacheza na kaa mbaya. Unajua kukaa mbaya?
Eh,
Kukaa mbaya ni kufanya kupanuka.
alikuwa anapanua.
Ana dance dance hivi anajisahau na huko ndani hana kitu.
Eh, lakini alikuwa ameishave vizuri.
Hiyo kwa hivyo Ken ameona hiyo kitu.
Nitakosa aje?
Ah, hiyo video ni hiyo tumekuwekea hapo.
Eh, iko hapo kwa link.
Ya, iko hapo juu. Iko hapo juu ya Ken.
Okay, yes, sawa.
So kama huyo Sorora pombe ime impair judgment yake.
Yeah.
So kesho akiamka hata kumbuka, yeye ataona tu online ametrend. Lakini watu waache kuwekelea pombe kwa kila kisingizio. Mtu anafanya kitu kama hicho ni mtu amekuwa akifikiria hiyo something for long.
Sasa hata ndio nilikuwa nauliza, based on that.
Anataka tu
There is this man alipatwa na mbuzi. Ilikuwa missionary. Ameseti mbuzi vizuri sana.
Huyo amefikiria hiyo.
Ati
Haya,
Hiyo sijaiona.
missionary
missionary.
Hiyo.
usikii ni missionary kwa mbuzi hata si dogi.
Miguu ilikuwa on the shoulders. Sasa kuna huyo mwingine ng'ombe. Hiyo sijui ni stool alitafuta no, no.
Sasa na alikuwa mlevi. Ah, oh, iko aje? Eh, nini?
Hata alikuwa anaongeleshwa na anaongea vizuri, hakuwa ati.
Kuna nini, watu wakigrow up, unaona mtu akiwa mdogo, alafu the more ana grow, ukikuwa na vitu zingine, ukianza kuaccess vitu zingine, fetish zako ndo zinaenda kuharibika, yani inaenda kuwa messed up.
Sasa mbuzi.
Let's say unaweza anza kutaka yani vitu zingine hata haziko nini. Ndo maana huwa mnafunzwa mkiwa wadogo, mnajaribu kuguidiwa. Wanaume, sisi wanaume like kila binadamu, mkikosa kuguidiwa kupata hiyo njia, ndo mnaenda ile extreme.
Sasa unataka kusema hao hawakuguidiwa?
Hata sexual deprivation brings that.
Lakini sasa bestiality ni aje unakuwa
No, it
Unataka
nini?
brings that.
Ndio nilikuwa natafuta hiyo deprivation.
kusema wako shule yao kivyao na nyinyi mko shule yenu kivyenu? Si wote
Si
School of life, school of
tume grow up ama
hiyo room,
life.
life eh.
mbona hiyo room, unajua mbona nipate hiyo room?
Na utapata si ati ni mtu, hata si hivyo utapata huyu ni mtu si ati alizaliwa akiwa peke yake kwao, ati alikuwa isolated na watu, ako na siblings.
Ameenda shule kweli?
Yeah.
Amecheza cha baba cha mama,
Sijui sasa.
Yeah.
anafaa acheze hiyo kwanza.
Oh, alafu kitu ingine na nini pombe, kuna wasee huu nyamaza sana, but wacha alewe. Msee anabadilika anakuwa mkali, but hii kuongea sana, but hii niliona kwa nini, hii marika ya kina wazai, msee unapata unaongea na mzae hivi, jamaa ako soft, hata unaweza mchokoza ile jokes unamfanyia, kumbe mzae anakuwekea grudge.
Mkali ama kuongea? Yo.
Wacha akunywe sasa, anaanza kukupatia vitu zote yenye hata ulikuwa umesahau, ndio hiyo amezifuatanisha.
Anaziflow, zina flow. But si hao pekee. Sijui.
Ah, lakini
Hiyo cha baba Lucy umecheza.
Ai, lazima upitie hiyo. Kama hujapitia, rudia rudia tu.
Mi nakumbuka enye ilifanya niache kucheza hiyo game ni wakati niliambiwa niwe mbwa ya familia. Ah, hapo nilijua sasa hapa nachezwa mbaya, achani.
Kumbe light skin wanafanyanga vitu mbaya mbaya hivyo.
Nilibweka.
Anakuwa machiwawa.
Nilibweka.
Mimi nakumbuka the year 2000 eh.
Ah,
Nilikuwa nacheza hiyo game mahali tao fulani. Kulikuwa na ka pick up kameharibika hapo nje ya jirani yangu.
2000.
So na ilikuwa na tent nyuma. Na hiyo tent ilikuwa unaweza iteremsha chini ifunike hapo ka entrance nyuma ya pickup. Tumekaeka hapo hivyo. Tunacheza tunacheza. Watu wamestrip ni aje. Kidogo kidogo babangu tu akakuja tu akafungua tu once. Wa!
Nga.
Bahati nzuri alikuta kaa nishavaa. Tunacheza sasa na matope. Tumemaliza ile sasa unajua ilikuwa like vile siku inaanza, inafika usiku, unarudia morning sasa.
Eh.
Mnarudia morning.
So tumeamka, nimevaa nguo nini nini, hakuna dalili ya hii watu wamekuwa waki ningenyoroshwa bwana.
Hapo Angel wenu alikuwa amefanya kazi full time.
Hata sasa hivi
Alikuwa ana sweat.
Nakumbuka nikiwa hiyo time yangu, I had a wife by the way at that time, na hakuna mtu yoyote alikuwa anamguza, kila mtu alikuwa anajua.
But then nikuulize, Mi niko na swali out of topic. On that note, unakaa tu hivi chini unaangalia your daughter, unaona huyu atacheza hii game. Yo.
Kwanza kuna kitu ina depress kaa hiyo.
Oh, mi nasemanga it's okay.
Alafu this age vile wako nini?
Ah, ah, mi kwangu it's okay.
Wako advanced.
The problem is most of the people wenye wanacheza kwa hiyo ages ina dependingi ni wapi huko. Kuna wenye wanachezanga extreme. It's not just ile normal ati cha
There's
Kuna wenye
baba.
this case watoto walikuwa wanacheza but they were not doing cha baba cha mama, it was cha mama cha mama.
Na
Sasa si ndio hiyo inaenda inakuwa extreme and then they engage in sexual activities ya ukweli.
unaona
Alafu wanaleta toy ya mama. Niliona mama akicheza na hii.
Oe, alafu unacheki hawa watoi kuna kale kanakuwa kamature kuliko wengine.
Ndio.
Sasa anajua hizi vitu.
exactly what I wanted to say. Juu Mi
Sasa
Sasa si ndio nasema analeta toy ya mama.
niliona, unaona mi niliona mahali tu juu hii kitu nitaedit na mtu atasikia mahali tu anaweza sikia akipita.
Niliona mama.
Niliona mtu hii ni mkubwa na kuna tusichana tungapi? Tuwili. Anawachezesha hiyo kitu. Mmoja tu anakuwa mtoto, mmoja na lakini kijana ni mkubwa kiasi. Na wanacheza tu hivyo live live na mzazi ako hapo ndani na astuki.
Ilikuwa wasichana wawili, boy child.
Na kijana moja.
Oh.
Si ndio sasa hiyo inakuwa problem when one is too mature.
Too mature.
Alafu unacheki, hebu angalia
Ama upate wale tu mbilikimo ni mzee lakini
kwa hiyo akicheza. Wanakuwa very innocent.
Mtoto ako na meno 32 lakini ako hii size.
Anaenda anachukua flowers. Anaenda na nini, ana pick flowers, anakuja anaiweka.
Kwanza mimi mtu wangu anapenda flowers sana. Haezi pita flower mahali. Ukitaka kumtega labda umwekee kabuke hapo hivyo. Atakuja tu hapo na aishike.
Alafu unapata mwingine sasa hiyo yeye mambo kama ni kamsichana hivi, yeye anafikiria tu mambo na kupika, ati hii ni kaugali, hii ni mboga, hii ni supu, hivyo.
Yetu walikuwa wanapika ugali ya ukweli.
Alafu unapata kaboi fulani hapo kako mature na hizi vitu amejua, so anajaribu kutake advantage ya situation ya
Hadi tunaumwa na tumbo though.
Ya wengine.
Yeah, ndio.
family setup hiyo in quotes hivyo.
Na hiyo ndo mbaya.
Mlikuwa mnawasha hata moto.
Afadhali wote wakuwe age moja.
Eh, tunachukua unga lakini
Yo, yani ilikuwa serious.
Ah, ilikuwa shida.
Ai.
tunapika na mikebe chafu. That's the bad thing.
Ai. Hey, all right. Si matope.
Oh, by the way, alafu back to politics, naona huyu jamaa must go, sidhani kama anaweza enda that far kwa sababu sahii unajua religion ndio ilikuwa tool yake ya kugain hiyo power, one of his tools, but sahii sasa amepata, ameenda kui nini, kuwachokoza hapo, so huyu jamaa
But you people forgive.
Seven, inasemekana 77.
ni rare.
70 times 7 times.
Oh, 70 times 7.
Kuna power hawa si wa religion
Hakuna kuforgive huyu jamaa.
Ai, 70 times 7.
wanakuwaga na
So 70 times 7 hiyo ni 4.
Ni 77 times 7.
Ama tukihesabu kutoka apewe kura vituko zote zenye amefanya hazijafika.
70 times 7. Ni wewe unamsamea, si watu tofauti tofauti
Zishapita hizo, zishapita.
Ndio nasema
wanamsamea. Wewe umemsamea
Mimi nisha
uketi mimi sijamsamea, namsamea kwa nini?
hiyo time yote? Si ndio hiyo sasa?
Sasa usikie, ndio nakwambia ukihesabu kutoka apate kura, okay, kutoka apate kiti, hata before hizo times zishafika.
Hata before apate ile zingine zote.
Anzia 207.
Exactly. Hata before that zishafika.
So umesema tumefikia time ya mwisho wa kumsamea.
Ilipita kitambo hiyo.
Isha. Sahii ni grudge. Wewe unapatana na yeye ngoto, okay.
Oh, so kuna hii nini nilikuwa nafuatilia nini, but sikuenda into details.
No, ona. Misi.
Kuna hii huku Ukraine in the year 2005 or 2004 hapo hivyo, that ka period. Wasee walikuwa wanatumia religion kama nini. Oh, ukitaka umea, kulikuwa na pasta fulani from Nigeria anaitwa Sunday Abasaja. Funny thing, nikiangalia Sunday Abasaja kwa by the way, mi sikupata kwa net, mi sijai nini, but huyu msee akipreach alikuwa anasema he can get even 20,000 nini US dollars in 6 minutes, in 5 or 6 seconds.
Bado anaishi. It's been long.
Alafu akienda kwa nini, kwa congregation yake anauliza nani atatoa 1000 USD. Wase karibu wase 10 wamesimama
Na wanatoa.
Si ndio ile Ng'ang'a anatumia kwani
wanainua mkono.
Hata Mavuno Church. That's what happens.
Ng'ang'a kwani juzi hamkuona?
So that jamaa,
Ng'ang'a anaongelesha watu vile anataka na bado tu wana
so huyo jamaa alienda akakuwa na congregation kubwa, yani alikuwa na say, akapea umea jamaa fulani wa hiyo area, alitumia, oh, politician akatumia hiyo Sunday Abasaja ku nini, akapata umea.
serious. Kupata kiti. Ehe. Ehe.
Sa popularity huyu msee bado inaendelea.
Akaenda jamaa fulani pia akataka uprezo. Akaenda aka nini?
Akaenda hapo hapo. Definitely that is what our person did.
Akaenda hapo. Na huyo jamaa kukakuwa na kitu inaitwa Orange Movement. Na ndo hata nilikuwa nashindwa bado hiyo 205 huku Kenya kulikuwa na ODM. Sijui ndo hiyo mwaka ilifomiwa. But kwa nini bado hiyo Orange Movement bado ilikuwa ina happen na upande ya Ukraine. Na kuambia those religion nini walikuwa na say mass movements religion hasa walikuwa na nguvu.
Ilikuwa inafanyika.
Oh, back to nini sasa tuongele na religion.
Na saa hii swali ni umesema Nigeria. Saa hii Nigeria wanatumia nini gani?
Nigeria.
Uchawi.
Criteria gani? Juu criteria walitumia hiyo wakati must go ametumia juzi hii.
Uchawi.
So next
Sahii wanatumia force. Actually there is a video wanatumia police.
force, where are we heading to?
There is a video askari jeshi wa nini wa Nigeria akirape a minor na iko recorded.
Yo.
So oh, kuna ingine pia nini mi huwa nashindwa na polisi wa Nigeria na Uganda wako aje, sijui wako na law kwa mkono yao.
Mbona?
Literally huwezi fanya kitu yote mbaya nini Uganda. Hata unacheki
Wakiwa ama
Huko unaona ile tu memes.
hata huyu msee security jamaa anakuua na hakuna kitu itakuwapenia.
Sasa ni hapo tunaelekea.
Oh, story ingine na nini?
Lakini sasa sisi si jeshi, sisi ni akina
Oh, story ingine na Ruto, mi naona huyu must go venye mali ameguzia pabaya ni church ya Catholic.
Mr. A.
Let's say twende nyuma kabisa kitambo before nini kadho ikiingia Europe. Unajua kitambo ilikuwaga Italy. So ase nini papacy ilikuwa na nguvu sana. Pope yeye alikuwa ni kama yeye ndo ana control the whole Europe, na yeye ndo alikuwa na make masheria. Hata ukiangalia zile ma sijui King Henry sijui King nani, bado alikuwa ana fall under huyo nini Pope. Unashindako mbona hata sahi nini Vatican iko ni as a country by itself, ni kwa sababu power ilikuwaga tu nayo.
Mi nataka kuna wale wanaitwa Jesuits. Natakao Jesuits wafanye assassination hapa moja wazimu. Tutashukuru sana.
Ah, alafu ende the wrong people. Ha, ndio mtaitana.
No, see the wrong people. We have only one person. Hatuwezi taja jina. Tutashukuru.
Ndio nasema wakuje maneno igeuke mgeukiwe.
Hebu endeni msome a book called The Secret Terrorists of America.
Mtaitana.
Mtaona kazi ya Jesuits hapo ndani.
Wacha tutaiangalia.
Anyway,
Lakini
So
mlikuwa mnaongelea story ya fetish.
mbona mnataka kupatia mtu an easy death ai?
Na juu no, death is death.
Ah, musi overthink.
Death is
Death is death. Ati mnataka
saa hii
No, he
kuchoma.
hataki hivyo.
has to suffer.
Maliza mara moja. Ati pole pole tuoneone kila hapana, maliza tujue tumemaliza.
Si kuonaona, we hufai kuona.
No.
Ah, maliza tujue tu imeisha.
Tujue yako kwa bag ya green.
Unaona kama sasa hivi mlikuwa mnaongelea story ya jamaa fulani mlevi anaingia kwa room alafu anakulana.
Anaweza fufuka.
Ni jamaa fulani mkubwa sana. Aliingia kwa room eti anasingizia ulevi akalala na mfanyikazi. Bibi yake aliua huyo mfanyikazi kwa kumfungia na jiko.
Ikakuwa ni kama carbon monoxide.
Hiyo ni slow slow death.
Poisoning. Alimfungia. So hata sisi
Si ni ile utadhania tu ni nini?
Slow death. Yes.
watasema kulikuwa kuna baridi huku Karen, huko Karen iko baridi.
Ikanini.
Iko lala na jiko.
Ah.
Msichana akabreathe aka
Vitu nyingi zina happen eh?
Vile inafaa. Vile inafaa.
hata sisi
Sasa kwa nini yeye angekufa? Mbona hakuua bibi yake? Anaua the maid.
no, si ni yeye mwenye
Nani aliifanya?
Si ndio?
makosa, ni bibi alifanya.
Ni bibi alifanya, si mzee.
Nasema mbona hakuua mzee?
Mzee kama na we mnasikia wanaishi wapi?
Akaua wewe unasema venye inafaa.
Kama ndo na provide.
You see, anasema venye inafaa. So anaona kama the maid is the only one who ako na makosa.
Ah, we bana, hii mambo na kuchukua.
Nasema mimi siko kwa ati maid ndio ako na makosa. Mimi niko kwa a slow death. Hapo ndio niko.
Na sisi tunasema tunataka tu kuamka.
This is slow death.
Unaona nilikuwa nakutoa example kayo
Uamke tu amesonga.
No, carbon monoxide is not a slow death.
death is death.
It can take only 30 minutes. Hewa ukikosa the proper hewa for 10 minutes ni hivyo.
Sasa imagine unalala, hautaijua.
But utakuwa aware.
Hautakuwa aware. Hii 10 ile ya kung'ang'ana.
Tuseme unalala tu inaingia, unakosa, unakuwa brain dead kuflu.
Hivyo alafu inakumaliza tu.
Kwanza ukiwa brain dead at least for 5 minutes you are
So hiyo
Imeisha.
gone. Na kama ni 2 minutes hapo, hata ukipona na shida ya
Utakuwa na shida mahali.
Haya.
iko
It's not a slow
Kwa
hivyo si.
death.
hivyo hiyo jiko yangu ya makaa inabidi.
Back to politics.
Achana na nini.
Msinipige mawe.
Mtu anakupiga.
Juzi nimeona video za nani kitambo, anaitwa nani huyu baba za kitambo. Baba kitambo alikuwa cute.
Ai, kitambo na ah.
Kwanza kuna kitu kuna research fulani nimesoma mahali.
Ehe.
Hii nimefanya research extensively. Mwanaume yote amefence mdomo ni mkora.
Mm.
Huyo alikuwa mkora.
Unajua kufence mdomo?
Huyo
Mm.
Like mtu ukiona ina connect na maitrim.
alikuwa mkora, si eti. Alikuwa ameitrim na iko neat.
Tumejua kitu inafurahishanga Fatu.
Tall, dark and handsome. Sikia, sikia, tall, dark and handsome ndio yeye saa hii anakaa sijui aje, alafu
Huyu huyu mandevu
Hata si mandevu, usikia ameitrim,
anatuharass.
Anafaa tu nikaa anamalizana hivi.
yeye anataka tu hivi. Hiyo kajabamba tu.
Fatu maliza na picha za kitambo.
za kitambo.
Ile mavintage nini.
Labda uchukue yako uweke black and white.
Yo!
Eh, bas, hii ndo siri.
Ati namalizwa na picha.
Ndevu uko nayo pia ni nini tena?
Mm. Ni black and white.
Na
Alafu atrim.
Editing tu kidogo. Mm.
Na umtumie, usikose kumtumia.
Mwache bangi.
Unamtumia usiku, hiyo ndio dunes.
Mm.
Anyway, nilisikia mkiongelea story ya fetish hapa saa hii tu.
Utachomwa.
Ati Kilimani kilifanyika nini?
Kilimani ama Kileleshwa?
Tuanze Kileleshwa
Oh, ni Kileleshwa.
Kileleshwa ndio.
kwanza, Kileleshwa 24.
Ndio issue ya usherati.
Kileleshwa ni Sodom,
Mm.
24.
Kilimani ni Gomora. Ama wapi ndio wapi?
Sodom and Gomorrah.
Sasa Lot ako wapi hapa?
Sodom iko kwa hiyo kwanza, tuanze hii.
The only lot we know there is a lot happening.
Wapi? Kileleshwa?
Ni
The only lot in, hey.
Mm.
nini ilikuwa ina happen?
We need a pillar of salt somewhere there.
So what happened? Hii kwa Sodom, tuende kwa Sodom sasa.
To deal na Sodom.
Unajua ile venye mko
Sawa.
Kwanza.
mnasoma kwa Bible, sasa it's happening real.
Ndio.
Girls, tutaita girls, big ladies,
Ladies.
Mm.
Princess.
munataka pesa hivi.
Tunataka princess treatment.
Quick riches.
Tunataka kuwa queen.
Like unatoka Kileleshwa unaniambia big God, small girl.
Small girl.
Mm.
Amen.
Lakini kitu umefanya huko ati ndio upate 3K to 30K. Unakula mapupu. Unakula maharagwe yenye mtu ametoa. Umekula bilharzia, E. coli, cholera for 3K or 30K. Ati mtu anakupigia hesabu ati akifanya kazi vizuri for 7 days
That ni kidogo.
Eh, lakini mnajituma.
ati ako na pesa mzuri.
That ni kidogo.
Hiyo ni
Hawezi ongeza.
Si ndio hiyo?
10.
Mm.
Ni Kileleshwa wapi?
Imepungua because it has become common.
Ah.
Hata it happens in Dubai and everything, but sasa imekuwa 24.
Ni Kileleshwa wapi? Wanafanya vibaya, tunafaa tuende tuwakemee.
Mm.
Lakini usijisahau alafu anze.
Hiyo ni ile statement ya where is your manners?
Mm.
Where's the full video?
Wait, Tunafaa tuende tuwakemee. Ni Kileleshwa wapi?
Sasa huyu
Eish.
Utakosa aje pesa by then? Na hiyo siku hizi
Fatu, hata usiwahi niambia ati umekosa pesa ya kunipeleka mahali na kuna
na kuna opportunities,
Ah, upo.
opportunity hapo.
kuna ngiri tatu mahali.
Lakini mi niliona kuna mtu anasema hivi, ni hao kama sijui nani alisemanga hakuna empire inajengwa na umalaya.
Ah, ngiri tatu ni kidogo. That is true.
Kwa maana like hata hizi fika hiyo level.
Ita crumble.
Like hata kama utafika, kuna best yangu fulani tulikuwa tunasoma na yeye high school. Shosho yake alikuwa anauzanga hiki kitu. Alijenganga nyumba magorofa nini. Sasa hiyo hizo gorofa zote ziliishanga.
Shosho.
Zilibomolewa?
No, like alizaa wasichana watatu, walipigana, wakauana, wakafungwa, ikabaki wajukuu ni walevi.
Oh.
Huyo boy tu ndiye alifanikiwa kwenda UK. So yeye na ameachana hizo property juu anaona ni za laana.
Oh.
Like no, lakini mtu anasema hivi, hata kama kuna kitu unafanya kwa life yako, unataka, let's say you've applied for a job.
Lakini umalaya is business.
Wanasema avoid kunyonga kawe ni mwanaume ama demu. Usinyonge na usilale na mtu. Let's say you go for an interview, do experiment. Ebu kuwa na have ngono sahi. Kwanza ikiwa haramu kwanza, alafu uende interview.
Alafu uende interview.
Ukipata hiyo kazi ukuje uniite ng'ombe.
So tukae how many days before?
No point ni
So in short, tuwe celibate.
Niambie celibacy.
Ujipreserve kwanza.
no,
Mimi kuna kazi nimeapply. Nataka kunyorosha njia.
no it's hebu enda uangalie hizo nini wanasema
Mpaka upate, mpaka upate.
Wewe niambie nikae at least siku ngapi before.
Mpaka upate.
So nikifanya leo nikae tu
exactly mpaka
Mpaka upate.
hivyo.
Wacha nikwambie ni time gani? Time ulisikia kuhusu hiyo job mpaka ile time
mpaka hiyo time mtaja.
So guys, mtu asijaribu kuingia kwa DM yangu.
time uta apply.
Usinyonge, usikulane nini kama uko, lakini kama umeoa nini nini, unajua hiyo ni halal wako. But wanasema actually kuna mtu pia alipost on X akasema hiyo kunyonga inaondoa baraka.
Sasa sijaolewa.
Inaondoa baraka. Tuseme kama unataka kushika pesa na hiyo mkono unanyonga nayo nini nini.
Acha kudeal na kunyonga, deal na sasa
Mm.
Na ngono yenyewe.
wenye ngono yenyewe.
Mimi nataka tu kudiversify hiyo kitu yote.
Tuache na watu wa kunyonga. Nataka kutoa watu wa kunyonga kwanza.
Na sasa mwenye atumii mkono.
Anatumia hiyo ingine.
Like kunyonga tu hiyo, yani hiyo pepo. Hata nilisoma hiyo kitu extensively mpaka akatuma the name of the demon.
Hata mimi hataki ku explain.
Mm.
Sikiza, akatuma the name of the demon. Naweza watumia link hapo hivyo muwatch. Akatuma the name of the demon, demon ya last, unaweza Google uone.
Huo ndo anatry ku
Na bedhe mtu anaweza summon demon. Okay.
like hiyo pepo ikikuingia utakuwa una deal tu na hizo vitu.
Lilith.
Yani you will never think about anything, ama utakuwa unapata mali inapotea tu. Unaona tu pesa zako unalilia, wasema hii ni the hand of nini?
The end of.
Of hand of villagers. Eti wamekuwekelea mkono huwezi penya.
Ebu ni okay. Ah, endelea.
Anyway,
Endelea.
Oh, kwa conservation ya nini unacheki ikoje?
Mimi niko na swali.
Mi wacha, oh, unaona kama unaona
wewe tumia science, mimi natumia African spirituality.
ukiji preserve kuna ile nini abundance, kuna vitu inajileta. Kama wewe ni mwanaume, achana na kunyonga, achana na kukula mademo ovyo ovyo, na kama utakula
Ati ovyo ovyo, acha kukula madem,
Na kama uko na
sawa,
celibacy.
huyu mmoja unamkula ovyo.
hiyo iko fiti, hiyo nayo iko sawa.
Hiyo kushare like
Hiyo kushare.
But it's not halal.
It's not halal. So umesema halal, yeye anasema iko sawa.
Wacha niulize swali
So you are both wrong.
can
moja.
Mmoja na si bibi yako, lakini unakula ovyo ovyo.
Ah,
As you put it.
Kama dem moja wa ndo kula ovyo ovyo.
wewe
Eh.
Unajua
acha kwanza ni address
Na si
dem moja unaweza
point yangu
halal,
kula ovyo ovyo.
kwanza.
Si halal, si bibi yako.
na si ni mmoja lakini unamkula.
Point ni in life tu kama kuna kitu una pursue
Yeah.
Niachane na hao wanaume.
na wanawake.
Thank you. Aya, sasa kuna
Niachane na
Ah,
swali ametaja demons. Niko na swali, turudi kwa Biblia.
Fatu hataki nitoe point yangu kwanza
Oh, toa,
Ah, toa
nimalize.
sawa, pole, toa.
Iko aje? Wewe ujipreserve. Hizo vitu yenye unataka kama ni job, imagine job utaipata ukiwa na hiyo nini, hiyo energy yako either masculine ama feminine utaipata. Na by the way, for ladies nyinyi mnakuwaga very lucky. Unaona kama mkipreserve energy yenu, feminine energy, unapata ile una attraction. Vitu yani vitu mali safi na kukujia. Wachana na hii ma inbox yako ni vitu safi safi inakuja. Magari umeanza kupenda magari mzuri mzuri.
Small girl, big God. Ehe.
Lakini sasa inakuwaga hivyo. Feminine energy inakuwaga mambo na attraction. Masculine energy ni joto. Mi nikijipreserve hivi nakuwa na nguvu ingine extreme sana. Mwili yangu inakuwa joto 24/7.
Uko focus.
Niko focused.
experience, ni experience.
Ni ukweli.
Vitu kama hizo, yeah.
Unakuwa focus.
Na ile wanasemanga unakasirika kama uko dry spell.
Ah, so, okay.
Hiyo iko na sana sana mademu. Wako na hasira sana kama hawajakula. Any woman of any age. Hii inakuanga hivi. They are saying like there's a bank manager who was so harsh on the employees. Alikuwa anawafinyilia hata ukifika tu hata saa 2 dakika 1. Like point ni alikuwa any trivial issue ana raise voice, ana like anakalia mtu mpaka unasema it's just work, hata wewe umeajiriwa, you remind them. So kuna mtu alisema, one of the employees, like a man who is also almost senior, akasema huyu mama nikaa ako tu na stress za mwili. So they set this lady up with a man from another a businessman in the town. Vile huyo mama alianza tu kuchukuliwa na jamaa kwenda out nini nini, rada yake kianza tu kunyoroka. Like akashusha hasira, akaanza kuwa ready and anasema, guys, today is this weekend I'm not going to
Fatu umesikia siri?
And then
come on Saturday. Maina, Maina, you're in charge.
Nimeona Fatu siku hizi anakuwa na mahasira. We should set her up.
Oh, huyu ako na hasira, sija notice.
amen, amen to the viewers. Tumeni sadaka. Si umepata advice.
Watume sadaka.
Sadaka, sadaka hapa hapa tu.
So hiyo so ni ukweli.
Hasira wapi? Mimi hasira yangu ni mnatuua.
Ukiwa na hasira ujue ukiwa na hasira.
Femicide.
Mimi hasira yangu ni I am not safe. Hata ndo ni on that note. Okay, umemaliza point yako?
Nimemaliza.
Sasa ulikuwa umemention kuhusu demons. Nikauliza mtu anaweza summon demon. Aya, swali, tuingie kwa Biblia. Okay, haiko kwa Biblia. Tuingie kwa religion. Okay, haiko, iko wapi?
Kwa spiritual.
Ah, uliza. Yeah.
Spirituality. Lilith alikuwa ana symbolize nini? Okay, nini ilifanyika ndio awe isemekane she is evil?
Lilith si alikuwa already too evil. Si alikuwa
Hapana, hakuwa
Hakuwa
demu wa nani?
hivyo. By the way, Lilith
evil, hakuwa evil.
Even Lucifer
hakuwagi hivyo.
Eh?
not evil, evil, evil.
Hmm? Sasa ndio nauliza.
Hata huyo Lilith.
Sasa she's not evil but
Lucifer si alikuwa angel ndo akatupwa chini.
Kwani Lilith alikuwa nini?
Hata alikuwa angel akatupwa chini.
Oye, si ndo alikuwa bibi Adam.
hakuwa angel, alikuwa na si
Oh,
Oh, the first.
bibi wa kupewa, created, the created one.
Yeah, the first, yeah.
Oh, what happened?
She was created. Yeye akasema yeye haezi bow down kwa mwanaume.
Oh.
Ndio Eve aka nga submit.
Kumbe ni hivyo.
Sasa sasa Lilith saisi anasemekana yeye ni demon. Sasa niko na swali, si watu wana summon demon? Okay. Watu wana summon demons ndio wapate pesa, mali and everything. Mtu haezi Mtu haezi summon. Mliona ako ka video? Hebu pause, pause hiyo, pause hiyo.
Hiyo
Pause hiyo ako ka kitu. Sasa hiyo hata naweza waonyesha. Okay, niko nayo, siko sure. Sasa hiyo hiyo.
Hiyo iko hapo juu, hiyo iko hapo juu. Yeah. We
Lakini inasemekana ni monkey ilivalishwa mask.
imenyolewa na ikavalishwa mask.
Okay, lakini inakaa kama mtu. Ilikuwa inafanana na wewe.
Oh, yenye na nini hivi?
Sasa kwa bed.
I saw it, I saw it.
Pause.
Ah, mbona hii imepita?
Sasa hatuko kwa hiyo. Sasa swali yangu ni mtu anaweza summon demon improtect?
Yeah.
Eh.
Like sasa una summon Lilith at this day and age, vile tuko hatuko safe, ndio Ken akileta shida
Anauma huko.
Iko na si waiti nini?
anamalizwa tu yeye. Aya, hakuna watu wamefanya hivyo ndio uone watu wanamalizwa hivi hivi. Si mtu amevuta
Kunayo. Mi najua kuna tukigrow up in Tanzania kulikuwa na neighbor fulani alikuwa na anakuwa na vitu fulani, majini fulani, na hayo majini anayatumia kuleta mali na for protection. So akikwambia kuna mtu alikuwa anamuibianga kwa shamba, alikuwa na shamba mingi pia, akamwambia, "Kijana, usiibe shamba yangu tena, hilo embe umechukua, that's the last one." Si jamaa akasema, "Huyu hajanifanyia shit," akarudi akachukua. Kuchukua ile jamaa alienda kukula, unajua unanyonya maembe hivi, ikateremka by force na ikakwama kwako. Like huyu jamaa kuna protection fulani, haizi akakuharm before warning you. Akikuona alafu uende ufanye.
Oh, huyo mama.
Ilikuwa mwanaume.
Oh, ni mwanaume.
Tulikuwa tumemnickname Njoroge juu alikuwa anajua kupata hela sana.
Even men are using that. Ai.
So yeye akikuwarn, like alikuwa na demons for protection and for bringing wealth. Ni mtu ungemharm wewe. Hata unasikia saa zingine polisi kika roadblock kama mzigo wake wa bangi unapitishwa kwa boda wa Tanzania na Kenya, mzigo wako unapita tu. Like kuna watu wanaweza summon demon hiyo design.
We, inaitwa sasa utaita demon ama angel?
Uko na namba yake tukae mbali na yeye.
Hapana, it's still a
Hiyo
Pin location.
demon. It's still a
ni demon,
Hata
demon because it's
si angel.
oh,
Sasa
Juu anatumia hizo
harming.
unataka kusema ni angel?
vitu kufanya kazi
No, it's a demon because it's still harming.
we
The only difference, it's not harming you wewe peke
wewe.
we oh.
yako.
But naye familia yake actually, kama mi babangu alikuwa na cousin yake, ndo wakuwe marafiki na huyo mtu alimpatianga cousin yake akamuoa. So but one of the ladies, si cousin ya babangu, alizaa mtoto ako na nywele kila mahali. Ushaiona kitu kama hiyo?
Eh, it's normal.
Like everywhere. Haikuwa normal hivyo wewe.
See, it's normal.
Si normal.
It's normal. Naionanga hiyo
No,
Ah, kuona
hadi wana trendingi kwa TikTok.
like
si normal ndo that's why ndo ina trend.
Kama kale kadem vile nikasupu lakini ako na sideburns.
Hapana,
sikia, exactly. That's why watu wanazizungumzia. Unaona nywele, unaona mtu anazaliwa na nywele kwa kichwa, nywele soft hivyo kwa kichwa pekee. Huyo ni kila mahali.
atakuwa na wax tu.
Si ndio?
Ati ange wax tu.
Na anaacha kwenye
Oh.
But unaona hizo vitu abnormal zilikuwa zina happen juu alikuwa na hizo mazingaombwe, yani ilikuwa inasemekana hivyo.
anataka.
At what cost? The point is
Sasa
Exactly.
ukisummon hizo stuff at what
Huyu anataka umconnect.
pin location to avoid.
cost? At what cost?
Ku avoid.
Pin location to avoid.
Mu avoid.
To avoid.
Eh.
Haya, mta avoid.
To avoid hizo areas. You know it's not.
Mimi ninaogopanga coast because of that.
Unajua Isebania? Unajua Sherati?
We know it's Bania. It's Bania for Isebania. Si ndio hizo vitu ziko hata Zanzibar.
Sana huko.
Hizo vitu ziko huko.
Lakini sasa mtu kama mimi yenye sikuwagi superstitious, vitu kama hizo mimi siamini.
Hey, lakini hapana. Hizo zinahitaji maji. Mi sipendi maji bana.
Mpaka ikuhapenie.
I need one.
Ah, not unless, yeah, not
I need
Unaona mimi sikuwa
unless.
one.
naamini uchawi mpaka nikaona uchawi ikihappen kwetu.
Sikia, kuna zile zenye hazihitaji maji.
The problem comes wakati unafuga nyoka.
Naogopa maji.
Oh, hiyo kitu nakaa kwa nyumba.
Nyoka inakaa kwa kanyumba hapo hivyo unailisha
Ah, ah, ah. Sema sema
Oh, ehe. Hiyo story ya
vitu kama hizo.
sema
nyoka. Mliona ile nini? Hiyo tweet ya Delo. The other Delo.
sema sidekick wa Eve, acha
Gani?
The other
kutumia.
Ilikuwa
Delo. The guy who is a reformed convict. Anasema kuna siku, so unajua kwa hiyo video hiyo Fatua amesema hiyo video tulipost hapo hivyo, hiyo video ya the nyani, huwa anasema anafanana na mimi.
Lakini kalikuwa ka cute. Okay.
Huyo alikuwa jamaa anasema walivunja nyumba ya Muhindi.
Kanachukua.
Nitaweka hiyo tweet hapo hivyo wataona. Walivunja nyumba ya Muhindi. So in the process ndo kwenda kufungua chini ya bed hivi wakapata manyoka sijui wawili.
Wakapata.
But hata si kuvunja pekee, hata wase plumbers, wase wamework as house managers.
Wanapata mangozi.
Kuna room specific, kuna ambao usifike, na curiosity ikikupeleka huko unajionea vitu.
Usiingie. Wewe shauri yako. Na you'll never be the same again.
Hata our prominent politicians around Hii nchi yetu ati hata hao wako hivyo.
So Delo alikuwa anasema hizo stories huanga ukweli. Hata kama hiyo wanasema ilikuwa monkey imesheviwa, but in real life there are people with the nyoka na vitu kama hizo.
Ai, lakini hapana. No, monkey kauso kanakuwaka. Ah, hiyo ikuwa monkey, mnatucheza. Si monkey.
Mm.
Wanasema waliweka mask.
Uso inakaa ya baba.
Mm.
Waliweka mask.
Uso inakaa ya baba. Msinikujie.
Si ndio wanaona
No, but as in uso ni broad na monkey huwa inakaaje? Kauso si ni kadogo.
Kadogo hivi.
Hiyo mask kwani ni kubwa aje? Juu kangetan kichwa na ni mask, hii mask inge move.
ingeonekana hivi, hata ungeona vile mask imefixiwa.
Inge move.
Mm.
Juu kauso kake ni kadogo na hii uso ni kubwa, ni uso ya mtu.
Alafu mwenye aliposta anasema eti mwenye alikuwa anamuongelesha anamwambia calm down, calm down, it's me, it's me, calm down. Sijui alikuwa anaandika hivi.
Ah.
Kwa hiyo sauti tu hapo.
Aya, hiyo mkia ni ya monkey kweli? Okay.
Si ya monkey. Hiyo kitu si ni nono like a thick mkia hivi.
Mkia ni no lizard, okay.
Mm.
Gecko.
Nyinyi kazi yenu ilikuwa kuenda kuangalia hii monkey inakaaje.
Ah, yeah, lazima uscrutinize.
Mi niliona tu ikitembea tembea nikaona ni ufala nikatoka.
Hiyo monkey ilikuwa short.
Serious? Ah, watu wakasema ni AI.
Mi hata I didn't concentrate.
Bed ilikuwa ina.
Ah, si AI. Si AI.
Bed ilikuwa ina.
Si, unajua kwa nini kuna zile nimeona kwa kitu inatembea kwa sofa ina paste kitu, hizo ni AI, but ile ni real shit juu ya lighting.
Ehe. Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Ukitaka kujua kitu ni fake ni lighting kwanza ndo unaangalia na shadow.
Ehe.
AI inaweza create shadow, but actually kuna animation mimi nafanya sahii na inaitwa Runway ML, hiyo website haizi kuwa smooth hivyo, unaona? So that's why nasema si AI. Unaona kama hizi silhouette za Must Go zinakuwa animated sasa. Hiyo kazi hata mimi naweza fanya
Yo.
Mm.
juu unachukua tu you take a still photo alafu unaandika prompt, nasema make this photo jump up and down then lie flat on the ground, unafinya enter.
Na hiyo mtu anafanya. I have one. I have one. Make this photo burn churches.
Exactly. Unaona inaenda hiyo inatembea hivi ikaa imebeba moto inaenda ina burn church. Hiyo kitu ni command tu. Unaona? So AI si AI, hiyo ilikuwa real.
Mm.
Anyway, so mlikuwa mnaongelea usherati wewe.
Ilikuwa ya wapi?
Mm.
To avoid huko?
Au unataka
Ya kuavoid ya
Ni ya wapi?
kutembea mahali mingi aje?
ukweli. Yeye anataka kwenda mahali. Kwani unaitwa
Hapana, nikuuliza tu.
Mm.
Si nasema tuna avoid. Mi siendi. Nimesema naenda.
Una avoid.
Mi na avoid. Ni wapi?
Mm.
Tulikuwa Kileleshwa.
Mm.
Ilikuwa
Kileleshwa ndo mkaanza kuongelea hiyo story kupata do. Sahi.
unashika una.
Hiyo shonde ndo mna inawastua.
No, it's not okay, it's not normal.
Oh, so hiyo kitu ili mm.
Kuna mi najua moja Ken, kabla hujani, sorry to cut you. Kuna moja nishaisikia, mtu alifuga kitu special ni kaa dogi, lakini dogi ni special. So ni kama dem ana hiyo spirit imewekwa ndani ya hiyo dogi, ni lazima hiyo dogi every week imate na ina mate na binadamu.
Ni spirit, okay. Ehe.
So wanasema like dem ni Kenya tu bado ulikuwa unaambiwa njoo, lakini ukienda unafikia this guy is so handsome nini nini, I'm going to have the best time of. Akamwambia no, it's not me, I don't have your time, I don't have your nini, I want you to mate with my dog.
You
Na nakupotolea video ya the previous ladies vile walikuwa nafanya, anakwambia these are safe, they never leak, nataka tu ufanye vile useti hivi na nini nini, dog yenyewe inajua kitu ya kufanya. So that was like how to get money in Nairobi. Na
Niliona huyo dem akipeana hiyo story.
unatoka hapo unapewa pake, but umemate na mbwa.
Oh, umenikumbusha mm.
Unaona hata yule dem alisema hadi anasema dogi inakulana vizuri.
kuliko watu.
Oh, kuna hii dem fulani alikuwa
Huko ni Kileleshwa bado ama ni Kilimani?
It's another lady anakuanga na tu video twake tuna trend
Wacheni tuende
mm.
mbaya mbaya.
Kileleshwa.
Oh, so kuna huyu dem alikuwa innocently anachukua vida, ndio hiyo ana dance dance hivi.
Huko kwenye mnasema hapana.
Kuna kadogi hapo hivyo ina imrukia inamrukia rukia.
Ah,
Dem aka nini ukashindwa, rada hii dogi naye ni gani?
Si watu walisema ni
Unaona dogi kuna
Mzungu.
samaki inanuka, ati huko chini ni samaki inanuka.
venye alikuwa anakaa Latina.
Mi hata kuna video nilionanga jana, hata nilitag best yangu fulani, ati dogi unasemanga sasa dem anaishi na dog, ati I can't wait to get, I mean, not I can't wait, like the lady is sad, anachambua wake peke yake, but the moment that lady steps out, dogi inachukua cushion hivi inaweka katikati ya mguu inaanza kuikula.
Latina. Mm.
Please.
Like niliona hiyo kitu nikasema kwani yani anangoja tu aende hivi, like it was waiting for that moment, nikaa kitu
Mm.
Si ndio maana mtu anaambiwa uachilie mbwa yako iende
Mm.
iende itembee.
izurure bana.
So yeye alikuwa ameifungia. Unaona hiyo kutembea inasaidia by the way, ama kuwalk
Ama uiletee
Mm.
your dog.
kike, ama uiletee kike. Si kuwalk.
Unaona hiyo hata kuwalk inaichokesha at least.
Imefanya activity.
Oh, mi nasema aende atafute mwenzake bana. Si ati achoke ai.
Hey, anyway.
Oh, so kuna history ya nini?
Umenikumbusha wangu anakuwa na ka beshte.
Hizi house parties. Kuna boy yangu alikuwa na kadem fulani.
Hebu nitapeleka mahari.
Lakini sasa shida huyu dem kila Friday anazima simu. Atafungua lini? Monday jioni.
Monday.
Alafu ni kama alikuwa amesoma jamaa, anaanza kule manipulation, manipulative, anakuwa manipulative. Oh, uko insecure, sijui nini. Those words mnajua hao mademu mnajua chenye huwa mnatumia. But dem ako fiti, yani ile
Now
Tunazijua.
mnaongea vizuri, but weekends hapa unajua ampatani. Kidogo kidogo jamaa anafungua simu. By the before that dem hakuwa jamaa anafungua simu ya dem.
Jamaa ama dem anafungua simu. Ehe. Oh, ehe.
Anaenda anapata, anaingia kwa WhatsApp hivi. Kuingia hivi anapata kumbe demu alikuwa anaendaga maparties kila weekend, madrisa hivi, ma gang bang, vitu kaa hizo.
mafetish kali kali.
Mpaka dem ametoa ball mara kadhaa. So unashindwa, amuogopi virusi, amuogopi hizi ma STIs.
Unaona kama kampo mademu wanaogopa mimba kuliko ukimwi.
Na people don't want to use family planning.
So abortion
Wana prefer raw.
Unashangaa ni nini?
rate iko high sana.
Abortion.
Hata si hivyo, hii part usiweke, hii part usiweke, naweza nyongwa.
Alafu ukishajua madaktari.
Si ati hawapendi nini, si ati hawapendi family planning. Kuna institutions wanakataza family planning kwa hiyo hosi ya shule, but ukienda hapo useme unataka kutoa ball utatolewa.
Yes.
Hiyo part usiwekwe, sitaki kunyongwa. Tafadhali. As in wanakataa story ya imagine.
But si uliekanga open, usiogope hadi ukaulizwa which is that institution.
Ah, no. No.
Unaogopa kwa nini?
We.
Hata
Hata wengine walisema no, there's other people walisema the same thing.
By the way, haja mention institution. It doesn't matter if you've not mentioned.
So story na family planning wanakataa kwa hosi, but dem akienda hapo na ball atatolewa.
At a bigger rate pesa. Because kama Marie Stopes, it's very high rate ya kutoa mimba.
Actually hawaangalia ati rate juu iko kwa fees yako.
6K, 5K. Oh, na nimekumbuka.
Na si bado kuna kwa black market ukitaka hizo pills.
It's cheap, pill ni ya 50 bob.
Ai.
Lucy, hi.
Ni ya 50 bob guys, this is no. Hata watu they were describing online different ways ya kuabort.
Hebu ngoja.
You find the one ile ya ile kitu ya nini ya nguo hanger.
Hanga.
Ati that is the thing people are using. Hiyo kapata pana, hiyo kapata ndio unafanya hiyo.
Oh, juu.
Ni kama unaifinya hiyo nini itoke.
Like una run kwa stomach yako up down up
Ita.
Ndio ikuwe kama miscarriage.
down up down up down.
Na kuna wenye wanatoa wanaifunguanisha the hook ndio
Ama
Mi najua hiyo ya kuhook.
inaingia ina.
hata hiyo yote kuna hiyo pia.
Kama vile
Sinakwambia ni different methods. Kuna wenye wa kukunywa nini majani.
we wase, mi nataka tu ni wawarn. Last week niliongelea story ya health vaccines, nikaweka kwa short fulani, ilikuwa flag down na YouTube. So mkuwe careful.
Wanaogopa ogopa GMO.
Na wakanipeleka shule, wakanipatia 15 minutes of review nisomeshwe vile vitu na sifai kupost, waliita medical misinformation, kusema vaccine ziliua watu, na mpaka nikaweka evidence kwa karatasi wali.
Mimi naongea Kiswahili.
Hata wanasema kwa
Tunaongea
Hawajui
hizo
Kiswahili.
Kiswahili.
hata kwa hizo mavaccine huwa wanakuambia kutakuwa na symptoms, kutakuwa na mild fever, kutakuwa na nini.
Sasa wamesema hiyo msipeane
Alafu ikienda extreme enda go to the nearest.
doctor.
Anyway, kina Fatu alichanjwa hawa COVID, si ndio?
Can't you see we are not normal?
Yenyewe clearly hata Ken alichanjwa, si ndio?
By the ni kweli hapo.
Oh, ulichanjwa.
Alichanjwa.
Nilichanjwa.
Mbona hujachanjwa?
Mi.
Legacy TV.
Amazing content.